Katika maisha yapo matukio ambayo hubaki moyoni, si kwa ukubwa wake, bali kwa mguso wake wa kibinadamu. Kwa maelfu ya Watanzania waliotekeleza ibada ya hija mwaka 2026, mojawapo ya matukio hayo lilikuwa ni ujio wa balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Mhandisi Zena Said, alipowatembelea walipokuwa wakisubiri safari za kurejea nyumbani katika uwanja wa ndege wa Jeddah.
Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa wale Waislamu ambao wana uwezo wa kupeleka wengine, watoe ufadhili kwa watu ambao hawana uwezo wa kuja kutekeleza ibada hii. Kwa mfano kama walimu wa madrasa, wengine walioko vijijini kule ambao hawana uwezo, hata wako mjini lakini hawana uwezo. Unapotoa ufadhili unawekeza akhera yako, kesho utakuja kukuta thawabu zinazotokana na wewe kufanya jambo hili ambazo zitakusaidia na wewe ukapate pepo yake Mwenyezi Mungu iliyo bora, daraja ya juu. Kwa hiyo niwaombe sana, uwekezaji usiwe tu duniani, tufanye uwekezaji wa akhera kwa kufanya mambo mema, ikiwemo la kufadhili watu wasio na uwezo na wenyewe waje kutekeleza ibada hii ya hija.
Miongoni mwa walioshuhudia tukio hilo ni Alhaji Abdul Rashid aliyenisimulia tukio hilo kwa simu jioni ya Julai 23, 2026 mara baada ya kurejea nchini Tanzania.
Nashukuru sana.
Juzi kati hapa nilikuwa Maka mwezi wa 5 wa 6 huu.
Ndio, ndio,
Watu narudi, ukurudi huwa ndege zinakuwa mji unaitwa Jidda.
Ndio Jida.
Sasa tumefika Jidda pale, yani tunapakua pakua tuelekee kwenye check-in, mara natazama mbele namuona Zena amekuja kutuaga.
Bwana, wale mahujaji wote mkaozungumza naye pale.
Tuko hai hai, lakini tukafurahi sana.
Kwa sababu ambassador amekuja kuwapa hai ni jambo zuri. Da. Mlikuwa wahujaji wote walikuwa East Africa au walikuwa Tanzania tu au walikuwa mko kwa sababu mko shanting kwa ilikuwa ni wengi
Mahujaji ni wengi, ila sisi yani ilitokea bahati, yani sisi kipindi ndege yetu ilipokuwa inaondoka ndio ile kipindi hicho alichokuja.
wa Tanzania.
Kwa hiyo yani ndege ziko nyingi, maana ni watu zaidi ya 4400.
Bwana.
Kwa ina maana kila ndege approximately watu 300 mpaka 400, na maana ni zaidi ya ndege 12 mpaka 15
Bwana. Kwa alifika pale akazungumza na nyinyi alafu akaondoka zake.
tofauti tofauti.
Sawa. Dadangu bwana, yule dadangu tunaheshimiana sana, fanya naye kazi vizuri kabisa, mtulivu sana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Abdul Rashid alisema, "Asalamu alaikum. Kwa neema za Mwenyezi Mungu nimerejea salama kutoka hija. Tukio lililonigusa zaidi ni pale tulipokuwa uwanja wa ndege wa Jeddah. Ghafla alitokea balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Mhandisi Zena Said, akaja kutusalimu na kututia moyo." Alisema.
Kwa mujibu wa Alhaji Abdul Rashid, takriban mahujaji 4500 wa Tanzania walikuwa wakisubiri safari za kurejea nyumbani baada ya kukamilisha ibada ya hija. Katika mazingira hayo, balozi huyu aliwasalimu kwa ukarimu, akazungumza nao kwa upendo, akawapa nafasi ya kupiga picha za kumbukumbu na kuwahimiza kuendelea kuishi kwa kuzingatia maadili waliojifunza katika ibada ya hija. Akizungumza mbele ya mahujaji hao, Mhandisi Zena Said alisema kuwa siku hiyo ilikuwa ya tatu tangu kuanza kwa safari za kuwarejesha Watanzania nchini.
Siku tangu mahujaji wamemaliza kuhiji na kuanza safari ya kurudi Tanzania.
Tayari ndege tatu zimeondoka na baadaye leo ndege ya nne itaondoka.
Takriban ndege tatu zimeshaondoka na nyingine ya nne itaondoka ikifika usiku wa manane, ambapo itafanya jumla ya mahujaji 1200 kwamba wamesharudi.
Hivyo takriban mahujaji 1200 watakuwa wamesharejea nyumbani Tanzania, huku kila ndege ikibeba zaidi ya mahujaji 300, alisema Balozi Injinia Zena Said.
Kila ndege inachukua watu 300. Kwa kweli tunashukuru kwamba wameweza kufanya hija salama na kurudi salama. Wengine wataendelea kurudi taratibu, wengine wanapitia Madina na wapo wengine watakuwa wanapitia kwenye terminal ambayo ni ya commercial flight. Hii ya hapa ni terminal mahususi ya mahujaji ambapo zile ndege za kukodi ndo mara nyingi zinatumia hapa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nitoe wito, wizara inayohusiana na masuala ya haji hapa tayari imeshatoa ratiba ya haji. Kwa wale wote wanaokusudia kuja kufanya haji, niwaombe na niwashauri walipie mapema kwenye taasisi wanazozichagua. Wakifanya hivyo itawawezesha hizo taasisi kuweza kubuku hizi huduma za huku mapema na kuwezesha kupata maeneo mazuri, kupata vyoo vizuri, mahema mazuri. Hii yote itawezekana kama wataweza kulipia mapema kuliko kuchelewa. Ikifika tena dakika za mwisho ndio wanataka kufanya malipo, basi maeneo mazuri yanakuwa yote yameshachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe tufate taratibu, tujibuku mapema, tuwezeshe kupata huduma zilizo bora. Lakini kikubwa tuweke nia kwa wale ambao bado, Mwenyezi Mungu atuwezeshe naye tuweze kuja kuhiji, kutekeleza ibada muhimu kwa walio Waislamu. Hii ni katika moja nguzo muhimu sana.
Aliwapongeza mahujaji wote kwa kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu na kuwahimiza Waislamu wenye uwezo ambao bado hawajapata fursa hiyo kujitahidi kutekeleza hija pale Mwenyezi Mungu atakapowajalia uwezo. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kuwasaidia ndani ya jamii kwa kuhamasisha Waislamu wenye uwezo kuwasaidia wenzao wasiojiweza, hususan walimu wa madrasa, wanafunzi wa elimu ya dini na makundi mengine yanayostahili, ili nao wapate nafasi ya kutekeleza ibada hiyo tukufu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadhal balad.
Wasifu wa Alhaji Abdul Rashid. Alhaji Abdul Rashid ni miongoni mwa wasomi waliowahi kufanya vizuri zaidi katika elimu ya shule ya sekondari nchini Tanzania. Ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya sekondari ya Azania na Tambaza. Aliibuka mwanafunzi bora nchini katika masomo ya sayansi mwaka 1989 matokeo ya kidato cha 4 na mwaka 1992 kwa kidato cha 6, akitunukiwa tuzo na kukabidhiwa hundi na aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo marehemu Charles Kabeo. Baadaye alihudumu kama mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kujikita katika shughuli zake binafsi. Tafakari ya MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Alhaji Abdul Rashid kutekeleza ibada hiyo ya hija na kurejea salama nchini Tanzania. Vile vile anatoa pongezi kwa balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Mhandisi Zena Said, kwa kuonesha mfano wa uongozi unaotanguliza utu, ukaribu na huduma kwa wananchi, kuwatembelea mahujaji, kuwajulia hali na kuwapa nasaha, kulionyesha kuwa uwakilishi wa taifa hauishii katika shughuli za kidiplomasia pekee, bali pia katika kujenga uhusiano wa karibu na wananchi wanaowakilisha.
Kwa kweli tunashukuru kwamba wameweza kufanya hija salama na kurudi salama. Wengine wataendelea kurudi taratibu, wengine wanapitia Madina na wapo wengine watakuwa wanapitia kwenye terminal ambayo ni ya commercial flight. Hii ya hapa ni terminal mahususi ya mahujaji ambapo zile ndege za kukodi ndio mara nyingi zinatumia hapa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nitoe wito, wizara inayohusiana na masuala ya haji hapa tayari imeshatoa ratiba ya haji kwa wale wote wanaokusudia kuja kufanya haji. Niwaombe na niwashauri walipie mapema kwenye taasisi wanazozichagua. Wakifanya hivyo itawawezesha hizo taasisi kuweza kubuku hizi huduma za huku mapema na kuwezesha kupata maeneo mazuri, kupata vyoo vizuri, mahema mazuri. Hii yote itawezekana kama wataweza kulipia mapema kuliko kuchelewa. Ikifika tena dakika za mwisho ndio wanataka kufanya malipo, basi maeneo mazuri yanakuwa yote yameshachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe tupate taratibu, tujibuku mapema tuwezeshe kupata huduma zilizo bora.
Vitendo vya namna hii hujenga taswira nzuri ya Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa na huacha kumbukumbu zinazodumu katika mioyo ya wananchi.
Lakini kikubwa tuweke nia kwa wale ambao bado Mwenyezi Mungu atuwezeshe na tuweze kuja kuhiji kutekeleza ibada muhimu kwa walio Waislamu.
Ni matarajio ya wengi kuwa mfano huu wa uongozi utawatia hamasa mabalozi wengine wa Tanzania walioko katika nchi mbalimbali kuendelea kuwa karibu na Watanzania wanaowahudumia.
Hii ni katika nguzo kumi muhimu sana. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa wale Waislamu ambao wana uwezo wa kupeleka wengine, watoe ufadhili kwa watu ambao hawana uwezo wa kuja kutekeleza ibada hii.
Hija ni safari ya imani kwa Waislamu inayoaminika kuwa na unyenyekevu, subira na kujisafisha kiroho. Maadili yanayojengwa katika ibada hiyo yanadumishwa hata baada ya kurejea nyumbani.
Kwa mfano kama walimu wa madrasa, wengine walioko vijijini kule ambao hawana uwezo, hata wako mjini lakini hawana uwezo.
Ndiyo maana halisi ya hija na huonekana katika maisha ya kila siku.
Unapotoa ufadhili unawekeza akhera yako. Kesho utakuja kukuta thawabu zinazotokana na wewe kufanya jambo hili ambazo zitakusaidia na wewe ukapate pepo yake Mwenyezi Mungu iliyo bora, daraja ya juu. Kwa hiyo niwaombe sana, uwekezaji usiwe tu duniani, tufanye uwekezaji wa akhera kwa kufanya mambo mema, ikiwemo la kufadhili watu wasio na uwezo na wenyewe waweze waje kutekeleza ibada hii ya hija.
Kwa Mhandisi Zena Said, kitendo hiki kimeacha alama ya heshima na utu kwa maelfu ya mahujaji wa Tanzania. Kiongozi anayewagusa watu kwa matendo yake hujenga heshima inayodumu kuliko maneno. Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema, hekima na mafanikio katika kuendelea kuiwakilisha Tanzania kwa weledi na uadilifu. Na kama bado hajapata fursa ya kutekeleza ibada ya hija, dawati la makala ya MwAnA kWeTu linamwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, wepesi na taufiki ili atimize nguzo hiyo tukufu kwa Waislamu pale atakapojaliwa uwezo huo.
Alitakiwa anadi Nabiyullah waita waumini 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 kumwitikia Manani Manani
Hakika huduma yenye upendo ndiyo urithi bora wa kiongozi. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega, nasema ahlan wasahlan.